Tukiachana na hilo, pia tunaambiwa serikali imewataka waajiri pamoja na wafanyakazi katika sekta ya madini nchini kutekeleza wajibu wao kikamilifu kwa kufuata taaluma zao ili kudumisha uhusiano mzuri mahala pa kazi na kuepuka malalamiko yasiyo ya lazima. Rai hiyo imetolewa na Profesa Jamali Adam Katundu, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, wakati akizungumza na waandishi wa habari hapa Dodoma kufuatia kuwepo kwa taarifa za malalamiko kwa wafanyakazi wa kampuni ya Barrick kunyimwa na kutotimiziwa baadhi ya haki zao. Katibu Mkuu huyu hapa anazungumza kwa undani zaidi.
Malalamiko hayo yalihusiana na wafanyakazi kutopimwa afya wakati wa kuachishwa kazi, kutopatiwa huduma ya matibabu na kutopewa malipo ya fidia kutokana na ajali au magonjwa waliyoyapata wakiwa kazini. Ndugu wanahabari, malalamiko hayo yameshughulikiwa katika hatua mbalimbali kupitia Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi OSHA, Tume ya Usuluhishi na Uamuzi CMA na Idara ya Kazi. Hata hivyo, wafanyakazi hao waliendelea kuwasilisha malalamiko katika mamlaka mbalimbali za serikali wakidai kutoridhishwa na hatua zilizochukuliwa. Ndugu wanahabari, kutokana na hali hiyo, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu ilichukua hatua mbalimbali za kiutawala, yani administrative measures, ili kuyapatia ufumbuzi malalamiko hayo. Hata hivyo, hatua hizo ni pamoja na kuunda timu maalum mwaka 2020-2021 na nyingine ambayo iliundwa mwaka 2022 zilizojumuisha wataalamu kutoka katika taasisi mbalimbali za serikali, Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA na Chama cha Waajiri Tanzania ATE, kwa lengo la kufanya uchambuzi wa kina wa malalamiko ya wafanyakazi hao na kutoa mapendekezo ya namna bora ya kuyahitimisha.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.